Hayawi hayawi na sasa yamekuwa. Leo hii kutoka Instagram kuna taarifa mbalimbali ambazo tunazipokea moja kwa moja kutoka kwa familia ya Diamond Platnumz, na mtu ambaye anatupa taarifa hizo ni mama mzazi wa Diamond Platnumz kama kawaida yake. Unajua kuna mambo mengi sana ambayo tayari yamepata kuongelewa kuhusiana na Tanasha Donna kutokuwa na maelewano mazuri na mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa pili inasemekana kwamba hapana, mama mzazi wa Diamond Platnumz na Tanasha wapo katika maelewano mazuri tu. Sasa Watanzania wanahisi kwamba huenda ile ni kiki tu ambayo walipata kuitengeneza ili tukio ambalo wanaliandaa liweze kusikika, au ni rumors tu ambazo zilipata kusambaa na hazikuwa na ukweli wowote. Sasa moja kwa moja kupitia Instagram akaunti ya mama mzazi wa Diamond Platnumz siku ya jana amekuwa akiposti baadhi ya mambo ambayo kiukweli kabisa kila mtu ana hamu nayo. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Jana jioni kabisa kupitia mtandao wa Instagram, mama mzazi wa Diamond Platnumz ametoa jibu kwa wale wote ambao walikuwa wanajiuliza kwa nini mpaka sasa hivi siku 40 tayari zimepita na tujapata kusikia taarifa yoyote kuhusiana na 40 ya mtoto Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna anayefahamika kwa jina la Naseeb. Sasa mama mzazi siku ya jana ameamua kutupa jibu kwamba 40 itakuwepo, lakini kuna mambo makubwa sana katika 40 ya mtoto Diamond Platnumz hii hapa ambayo inakaribia kufanyika hivi karibuni. Okay, moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, mama mzazi wa Diamond Platnumz aliamua kuposti picha nzuri kabisa ikitoa taarifa ambayo inasema kwamba je, umealikwa? Na waalikwa wote itabidi wahudhurie siku hiyo ya 40 ambayo itafanyika siku ya tarehe 26 mwezi Novemba 2019. Hiyo ndio siku ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz amepata kututolea kwamba hiyo siku kutakuwa kuna 40. Na hiyo siku itakuwa special sana kwa sababu kutakuwa kuna mambo mengi sana ambayo Watanzania walikuwa wana hamu nayo kweli kweli. Kuna rumors pamoja na uvumi ambao unazidi kuendelea kupitia Instagram unasema kwamba kuna watu maalum sana ambao wanaweza kuhudhuria katika hiyo 40. Na moja kwa moja wiki iliyopita Watanzania wengi walimforce Zari the Boss Lady aweze kuwaruhusu watoto wake waweze kuja Tanzania kwa ajili ya kumsalimia Diamond Platnumz, kwani ilikuwa ni muda mrefu sana tangu Diamond Platnumz kutoonana na watoto wake. Kuna interview ambayo Zari the Boss Lady mwenyewe alisema kwamba Diamond ana zaidi ya mwaka mmoja hajaonana na watoto wake. Hivyo Watanzania wakamuomba sana Zari itabidi aweze kuwaruhusu watoto wake waweze kuja Tanzania kwa ajili ya kusalimiana ndugu na jamaa hapa na pale. Sasa leo hii kuna taarifa ambazo zimetufikia zinazosema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana hii itakuwa ni chance pamoja na opportunity kubwa ya Diamond Platnumz kuweza kukutana na watoto wake wote wanne. Yaani kuna Naseeb ambaye amezaa na mwanadada Tanasha Donna, lakini pia kuna Nillan pamoja na Tiffah ambaye amezaa na Zari the Boss Lady, lakini pia kuna Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto. Hao wote inasemekana kuhudhuria kwenye hiyo event ambayo inafanyika hivi karibuni. Of course kuna event ambayo ilikusanyisha watu wengi sana, ilikuwa ni event ya birthday ya Nillan. Ilipata kufanyika mwaka 2017. Alihudhuria Diamond Platnumz pamoja na familia yake yote, bila kumsahau mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na mumewe. Wote hao walipata kwenda mpaka South Africa. Lakini pia mwaka jana kulikuwa kuna birthday ya Tiffah. Msanii Diamond Platnumz moja kwa moja kupitia Instagram account akasema yuko tayari kuwalipia watu 16 waweze kusherehekea birthday ya Tiffah ambayo ilitakiwa kufanyika huko mwaka jana South Africa, lakini kwa bahati mbaya zaidi hiyo birthday ilipata kuahirishwa kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Enzi zile msanii Diamond Platnumz anaenda South Africa, Zari the Boss Lady alikuwepo Uganda, hivyo basi kufanikisha hiyo sherehe. Lakini Hii hapa sherehe ya Naseeb mtoto wa Tanasha Donna inaweza kuwa ni sherehe kubwa kabisa, kwani kutakuwa kuna watoto wote wa Diamond Platnumz. Lakini pia watu wengi sana mtandaoni wanajiuliza kama Tiffah atakuwepo, Nillan atakuwepo, Dylan atakuwepo, je, na Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady watakuwepo? Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wanajiuliza na wanashauku sana kuona hiyo siku itakuwaje. Lakini kama tunavyojua sana, Zari anapenda sana watoto wake, hivyo basi hawezi kuwaacha watoto wake waweze kuja huku peke yao. Basi moja kwa moja Zari the Boss Lady na yeye anaweza kuja mpaka Tanzania kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha. Of course ni taarifa nzuri sana na kila mtu alikuwa anasubiri kwa hamu sana kuona ni kweli Diamond Platnumz anaweza kuwakaribisha watoto wake kwa mara nyingine tena. Na kiukweli kabisa jinsi ambavyo namjua Tanasha Donna ni mzungu sana, atakuwa na furaha na wageni wote, Zari pamoja na Tiffah pamoja na Nillan. Ni jambo ambalo kila mtu ana hamu sana, lakini watu wengi sana wana wasiwasi kama huenda Hamisa Mobetto asiweze kuhudhuria, kwa sababu Hamisa Mobetto mara nyingi sana watu wanasema ni mwanamke ambaye ana msimamo sana, itakuwa ni vigumu sana kuhudhuria. Mpaka sasa hivi watu tuko njia panda, Zari au Hamisa Mobetto, nani atakataa kuhudhuria kwenye hiyo sherehe na nani atahudhuria kwenye hiyo sherehe? Ni taarifa nzuri sana ambayo tumeipata kuipokea sasa hivi, na kila mmoja anasubiri kwa hamu kuona tarehe 26 itakuwaje. Of course msanii Diamond Platnumz mara nyingi sana anapenda kuandaa matamasha au event kama hizo, zinakuwa za kipekee kabisa, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, birthday ya mwanadada Tanasha ilikuwa ni nzuri kabisa na alipata kuzawadiwa gari, lakini huenda hii hapa pia Tanasha Donna akavalishwa pete siku hiyo hiyo. Instagram watu wengi sana wanahisi kwamba huu ni muda muafaka kabisa wa Diamond Platnumz kumvisha pete Tanasha Donna. Sasa watu wengi tunasubiri kuona hiyo siku itakuwaje, kwani mambo mengi sana yamepata kuongelewa Instagram kwamba hao watoto wataweza kuhudhuria na lakini pia hao watoto hawawezi kuja peke yao. Hivyo basi Zari pamoja na Hamisa pia wanaweza kuhudhuria, lakini pia kuna jambo la muhimu zaidi ambalo Diamond Platnumz huenda akalifanya kwa kumvisha pete Tanasha Donna kwenye hiyo siku ya 40. Basi mambo ni mengi sana ambayo Watanzania tunawazia na tunaomba iwe kweli kabisa, kwani tunamzuka sana kuona hiyo siku itakuwaje. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi kwako uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana yoyote yule ambaye ametoa support yako na kutazama video hii. Mungu akubariki sana.
Touch of Star.